Wanakokwenda, na naamini kwamba kila hizi mechi wakicheza wata improve performance.
Confidence imeongezeka kwa vijana wako. Kwa hiyo wakati wa mechi zinazokuja za kimataifa, maana yake tutakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi kwenye dressing room.
Of course, yeah, confidence imeongezeka na tunaona wana progress, na kitu ambacho kimewasaidia hata mechi ambayo wamecheza na Morocco, mechi ambayo tuliocheza ilikuwa ni high performance, mechi moja kubwa, sio, na wamekionyesha kile ambacho wamepata kule. Kwa hivyo niendelee kuwapongeza tu, sio.
Kama nchi sasa tuna klabu moja hatua nusu fainali shirikisho barani Afrika. Rai yako kama Mtanzania mzalendo kocha timu ya taifa, unawasemea nini Simba kuelekea nusu fainali?
Waendelee kupambana tu, kila hatua akienda kuna hatua ngumu zaidi, sio? Kwa hivyo waendelee kupambana, warudi katika uwanja wa mazoezi, waangalie kile ambacho kimekosea na wajaribu kusawazisha kile ambacho kilikuwa kizuri. Mimi naamini wakiwa wamoja, wakiwa na plani nzuri, wanaweza kufika yale malengo yao.
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi hapa wakiwalaki na kuwaimbia na kuwapongeza wachezaji wao. Hii wakati mwingine tunahitaji mpaka kwenye timu ya taifa. Unaweza kusema nini kwenye eneo la fan engagement?
Mimi nafikiri hata timu ya taifa fans wanakuja wengi, sio? Wapenzi wanakuja wengi, kwa hivyo ni kitu cha kawaida. Sasa hivi kuna timu yetu ya national team, watu wanakuja. So niwapongeze kwa hilo wale ambao wote wanakuja kutusupport, sio? Na nafikiri hizi mechi kila zikienda kwa timu kama Simba, Yanga na wengine ambao watapata nafasi kama hii ni tija kwa taifa letu, sio? Kwa hivyo ni kitu cha kuwapa moyo na kuwapongeza.
Asante kocha.
Asante.